Hersi Said, rais wa Yanga, unafikiri kwa nyinyi kuweza kushinda mbele ya Simba watani wa jadi, mmeshinda tena mbele ya Azam ambao pia ni timu bora hapa Tanzania, unafikiri inatoa ishara gani kwa msimu ujao wa ligi lakini pia michuano ya kimataifa?
Ni mwanzo mzuri, siwezi kusema ni mechi ambazo zinaweza kuamua ubingwa wa msimu huu, hapana. Ni mechi ambazo zinahusiana tu na ngao ya jamii, na mwisho wa ngao ya jamii umeishia leo. Tunaanza kujiandaa sasa kwa ajili ya mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Tunazungumzia NBC Premier League, tunazungumzia CRDB Federation Cup, tunazungumzia Champions League msimu wa 24-25. Kwa hiyo mimi kwangu matokeo haya hayana tafsiri yoyote zaidi ya kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Maandalizi yanapoanza kwa ajili ya msimu unaofuata ndio yatatupa picha halisi ya msimu ujao utakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi ni matokeo tu yanahusiana na mashindano haya na yameishia leo. Kwa hiyo tunarudi kwenye drawing board kuanza kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na tutaanza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, na itakuwa sasa hiyo ndio safari ya kuelekea kwenye ubingwa wa 31 wa NBC Premier League.
Na
Usajili bora ambao umefanyika pamoja na Boka ambaye amecheza hii leo kwa kiwango kikubwa sana, pengine kama viongozi ambao wamefanya usajili huu, mnakuwa na imani gani naye kwa msimu unaofuata?
Usajili ni jambo ambalo naweza kusema ni jambo ambalo ni muhimu katika kuimprove timu yako. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri msimu uliopita na tukachukua mataji, lakini msimu ulipokwisha wako wengine mikataba yao ilikwisha na wako wengine ambao mikataba yao ilikuwa bado inaendelea, lakini katika hali ya kuboresha tukalazimika kufanya mabadiliko. Boka ni mchezaji mmoja ambaye ameingia katika squad yetu katika msimu huu. Ni mchezaji ambaye amemreplace Lomalisa ambaye watu wengi walikuwa wanajua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, lakini tuna dhamira kubwa ya kufika mbali. Kwa hiyo tunalazimika saa nyingine pia kufanya maongezeko la wachezaji in terms of quality na uwezo wao. Kwa hiyo Boka ni mmoja katika usajili, lakini wako wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri. Tumeona Duke Abuya mchezo wa Simba jinsi amefanya kazi nzuri, lakini pia wachezaji wengine, unamzungumzia mchezaji kama Prince Dube amefunga goli lake la kwanza dhidi ya timu yake ya zamani, ni jambo ambalo pia linampa nguvu, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni katika kuboresha kikosi chetu ili kiweze kuwa na ubora zaidi kuliko msimu uliopita, na hii tutaendelea kuifanya wakati wote. Tumefanya kwenye dirisha kubwa, tutafanya tena kwenye dirisha dogo kwa ajili ya kuongeza thamani, na mwisho wa siku tunachotaka kuachieve ni squad ambayo ina ubora mkubwa, inaweza kupa matokeo katika michezo yoyote iliyokuwa mbele.
Sisi tunawamudu. Kwa hiyo nilikuja kuambia Coast, hakikisheni mpira ukiwa unaanza, yule beki mwenye rasta ndio mumpress, mtapata goli tu. Si ile ikataka karibia kuja. Yaani walifuata maelekezo ya papa papa, kweli wakataka kumwachia. Nikamwambia hii mechi na Coast ni vile tumecheza mechi jua la utosi saa 9. Lakini kama mechi ingekuwa kumetulia hivi, alikuwa anakufa tena. Hivi leo hajafurahia? Hamna sherehe leo.
Leo anasema yule Mukwala bado, yani bado hawaja.
Mkwalo nani?
Unasema timu yao bado haijapata muunganiko.
Striker refu.
Muunganiko? Waje tuwaunganishe.
Mzee wa Wando.
Katika vitu ambavyo mimi nitavirudia wiki yote hii ni ile bilioni 7. Yaani kesho asubuhi tena. Tumetumia usajili wa nguvu sana. Bilioni 7. Yaani B moja, yaani inaanzia kwenye 1000 mpaka inafika B7. Ndio usajili ule. Mungu acha tu wewe.
Kwa hiyo ile sio timu ya bilioni 7.
Hata milioni 7 pale utoi. Mimi ndio nilikuwa natoa hata milioni 7 sitoi.
Songo anakuona.
Sasa mimi nimemwambia kwa mfano, nimemwambia CEO mimi, nimemwambia CEO.
Tushacheka.
Sisi kama Yanga, mfano kama mimi msemaji, sitaki kuchekesha. Lakini kuna matimu yanachekesha yenyewe. Sasa mimi najizuiaje? Wewe kwa mfano timu kama hii wachezaji 17, wote wachezaji wale 3000, 4000, 4000, mtu anasema bilioni 17, bilioni 7, wewe ucheki. Haichekeshi.
Kwa CEO akusamee.
Jikaze kidogo.
Mimi nimwambia CEO kama adhabu mimi utanipa nyingi kwa sababu watu wanachekesha wenyewe.
Utaanza kwako.
Yaani mimi nakuja nimetulia. Haya wanasema hii timu bilioni 7. Kweli jamani, nyinyi mcheki. Si comedy hiyo.
Hali pengine kwenye mchezo wa leo wa mtani wenu walitumia nguvu nyingi sana
Haya hawa leo wamekuja goli moja na kata viuno. Sio comedy. Haichekeshi. Sasa mimi nitajizuiaje?
Unajikaza ili ukwepe adhabu ya CEO.
Najikaza lakini sasa ndo watu wanachekesha wenyewe. Yaani tunakuja sisi tuko serious, mtu anakata mauno, unafikiri kuna nini kinafuata? Niambie mama.
kwenye mchezo ambao wamecheza mtani wenu leo, ambao umeona performance haikuwa nzuri zaidi. Wengi walisema kwamba Yanga ndio wanatakiwa watumie nguvu nyingi sana kwenye mchezo wa leo, pengine labda wangepoteza mbele ya Azam. Umeona ni timu gani sasa ambayo labda ilikuwa ilitumia nguvu nyingi zaidi?
Kuna mchambuzi mmoja sijui yuko wapi, sijamuona hapa. Alipost leo akasema kwamba Yanga mchezo kama hautaki hivi, wametumia nguvu nyingi, Azam inaweza ikawa kirahisi.
Yanga?
Yuko wapi yule?
Haumuoni?
Sijamuona.
Kashaondoka, kashaondoka.
Hapana, ngoja wewe.
Kwamba je, Azam FC.
Unajua unapofanya makosa Mpinzani anakuwa na quality. Kwa hiyo naona kama tumefanya makosa, nadhani benchi la ufundi wanajua na wameona wapi tumekosea. Turudi katika uwanja wa mazoezi ili kwenda kurekebisha makosa ambayo tutaangalia zaidi mchezo ujao. Kwa hiyo ishatokea, ishaisha, tutaangalia mchezo unaokuja.
Mmecheza mechi mbili ambazo ni za kuelekea ufunguzi wa ligi kuu na ni rasmi, siku sio nyingi ligi inaenda kuanza. Unatazama kuwa na msimu gani 2024-2025?
Msimu unaokuja mimi naenda kuipambania klabu. Kupambania klabu kama ninavyoendelea kuipambania. Tutaenda kufanya vizuri. Kwa hii imetokea tumefanya makosa. Tushapita mechi hii. Kwa hiyo tutaangalia mechi inayokuja ili tuende kitu gani ambacho tunaenda kufanya kupata matokeo zaidi katika mchezo ambao unakuja.
Umeona Azam wamesajili pamoja pia na Yanga umeona wamesajili, umeona Coastal wamesajili, Mtibwa japo katika Championship kuna Tabora United. Unaitazamia ligi gani msimu ujao?
Ligi msimu ujao ni msimu mgumu sana. Msimu mgumu sana kwa sababu kila timu zimefanya usajili bora, zimejiandaa vizuri na kila mtu anakuja kupambana kwa sababu ya kuchukua mataji.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kujiandaa vizuri msimu unaokuja ili tupambane zaidi.
Wakati umefunga bao ulikwenda upande mwingine ukashangilia, lakini baada ya hapo ni kama ukienda kupokea maelekezo kwa mwalimu wanakuzomea. Hilo kwako halikutoi mchezoni na unalipokeaje kama mchezaji?
Mchezaji yeyote yule nishazungumza sana hivi kwamba unapotoka upande huu kuja upande huu, kwa hiyo hiyo ni kawaida. Nadhani wachezaji wengi huwa kutoka upande huu kwenda upande mwingine huwa inawatokezea. Kwa hiyo ni akili yako tu mchezaji na kufocus zaidi kwenye mchezo. Kwa hiyo kuzomewa ni kawaida, wachezaji wakubwa duniani wanazomewa, kwa hiyo na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Kwa hiyo na wewe umezoea
Nishazoea kabisa.
Nani kakufundisha ile style ya kucheza ile ya kushangilia?
sasa hivi.
Napenda tu.
Nani kakufundisha?
Kila mmoja ana staili yake. Kwa hiyo kila msimu unakuja na staili mpya. Kwa hiyo huu msimu ndio staili yangu na nitaendelea sasa hivi.
Kuna maisha yote ambayo unayamisi Young Africans,
Hamna, mimi mbona nishasahau sasa, nishasahau. Naangalia sana zaidi mbele. Kwa hiyo nilipotoka nishasahau, naangalia na focus zaidi mbele. Kwa hiyo maisha yangu ya mbele ndio ninaangalia, sio kitu kingine.
watu watarajie nini kutoka kwako Feisal?
Watu wanajaribu mazuri, pesa ndio yule yule. Pesa ndio yule, hajabadilika bado. Pesa ndio yule yule. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kuisaidia Azam.
Watu waone yale mashuti ambayo ulikuwa unayapiga upande wa pili.
Kupiga nitapiga, napiga. Watu wenyewe magoli mengi naona msimu uliopita pia nimepiga nje ya box. Kwa hiyo na msimu huu nitajiandaa vizuri ili ni mashabiki zangu niwafurahishe vile ambavyo wanazoea.
Msimu huu kiatu unakitaka?
Inshallah,
Ikitokezea nitapambania kila kiatu. Kwa hiyo mimi ni kiungo na sasa hivi naona Azam amesajili striker ni mzuri. Kwa hiyo tukielewana vizuri naona kama yeye atakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kama ikitokea kwangu mimi kama kawaida nitaendelea kupambana.
inshallah, Mungu akutangulie katika safari yako.
Asante sana, nashukuru. Yes, boss.